Ujambo na karibu msikilizaji wa Standard Radio. Nikwambie tu kwamba leo hii tunaenda kuangazia ugonjwa wa malaria, ugonjwa ambao una historia ndefu kwa nchi yetu ya Tanzania. Moja ya vitu ambao utaweza kusikia kupitia siku hii ya leo ni pamoja na hali ya malaria ikoje katika eneo la Singida, lakini pia wagonjwa na takwimu mbalimbali za ugonjwa huu wa malaria ikoje, sababu zinazosababisha ugonjwa huo kuendelea kuwepo. Mimi naitwa Amini Nyaungo. Je, takwimu zikoje? Dr. Abdallah Bala anatuarifu.
Kwa majina anaitwa Dr. Abdallah Bala, ratibu shughuli za malaria mkoa wa Singida. Jinsi ambavyo tulivyokuwa tukijaribu kuzungumzia ugonjwa wa malaria katika mkoa wetu, tatizo la ugonjwa wa malaria bado lipo, na hili linathibitishwa na takwimu za wagonjwa wanaofika kwenye vituo vyetu na kupata huduma za matibabu. Kwa tukianzia mwaka wa 2021, wagonjwa ambao walithibitika kuwa na ugonjwa wa malaria walikuwa ni wagonjwa 21,695, kwa maana chini ya umri wa miaka 5 walikuwa 7,429 na waliokuwa na umri wa miaka 5 na kuendelea walikuwa 14,266. Mwaka 2022 wagonjwa walioripotiwa kuhudhuria kwenye matibabu na kulazwa walikuwa chini ya umri wa miaka 5 walikuwa wagonjwa 6,279, miaka 5 na kuendelea walikuwa 10,833, ambao wanafanya jumla ya wagonjwa waliofika mwaka 2022 na kulazwa walikuwa 17,312. Mwaka 2023 hadi kufikia takwimu za mwezi Aprili, watoto chini ya miaka 5 walikuwa 1506 na miaka 5 na kuendelea wako 2921 ambao wanafanya jumla ya 4427. Kwa hiyo ukiangalia tatizo linaonekana tatizo ni kubwa la wagonjwa ambao wameweza kufika na kulazwa kwenye vituo vyetu vya kutolea huduma za afya. Ukiangalia kwa takwimu hizi hizi kwa uwiano, jinsi ambavyo ugonjwa wa malaria umekuwa ukitokea ni kwamba mwaka 2021 watoto walikuwa ni asilimia 36.9, wakati miaka 5 na kuendelea walikuwa ni asilimia 3.1 ambao waliweza kulazwa. Mwaka 2022 idadi ya kwa uwiano kwa asilimia, utaona tatizo hilo lilikuwa kubwa, kwa maana chini ya miaka 5 walikuwa ni asilimia 39 na miaka 5 na kuendelea walikuwa asilimia 61. Na mwaka 2023 tulionao sasa, watoto chini ya miaka 5 ni asilimia 30.9 na miaka 5 na kuendelea ni asilimia 69.1 ambao wote wanafanya ndio walioweza kufika na kupata hizi kuhudumiwa. Ukubwa wa tatizo malaria inavyochangia matatizo kwa magonjwa yote ya wagonjwa wanaofika na kulazwa. Mwaka 2021 malaria ilichangia magonjwa yaliyolazwa kwa asilimia 5.4. Mwaka 2022 malaria imeweza kuchangia wagonjwa waliolazwa kwa asilimia 5.1, na mpaka sasa kwa maana ya 2023 ni asilimia 5.1. Kwa utaona kwamba tatizo bado ni kubwa, asilimia 5 sio asilimia ndogo.
Moja kwa moja sasa twende tukaangazie idadi ya vifo vinavyotokana na ugonjwa wa malaria ikoje.
Ukija vifo ambavyo vimetokea kwa kipindi hichi chote, mwaka 2021 nitajaribu kuzungumzia kwa umri. Umri chini ya mwaka mmoja kwa mwaka 21 vifo vilitokea kwa wagonjwa watatu vilivyotokana na malaria. Mwaka mmoja hadi chini ya miaka 5 vilitokea vifo 19. Miaka 5 hadi chini ya miaka 15 vilitokea vifo 7. Miaka 5 na kuendelea vilikuwa vifo 9. Utaona kwa mwaka 2021 vilikuwa vifo 38. Mwaka 22 vifo chini ya mwaka mmoja vilikuwa vitatu. Mwaka mmoja hadi miaka 5 vilikuwa vifo 13. Miaka 5 hadi chini ya miaka 15 vilikuwa vifo 7, na miaka 15 na kuendelea vilikuwa vifo 6 ambavyo vinafanya jumla ya vifo 29. Mwaka 2023 chini ya mwaka mmoja hakuna kifo kilichoripotiwa. Mwaka mmoja hadi miaka 5 kimeripotiwa kifo kimoja, na miaka 5 hadi chini ya miaka 15 vifo viwili. Miaka 5 na kuendelea ni kifo kimoja ambavyo vinafanya vifo vinne kwa mwaka huu ambao tunao mpaka sasa.
Lakini pia hali ikoje kwa mkoa wa Singida? Dr. Abdallah Bala anarejea.
Sasa nataka nikupe kwamba ukubwa wa tatizo uko wapi kimkoa.
Kulingana na halmashauri zetu tulizonazo kwa wagonjwa walioweza kulazwa. Halmashauri ya Itigi ndiyo inaonekana kwamba changamoto ni kubwa ya tatizo, kwa sababu ni asilimia 38.2 ya wagonjwa wote waliolazwa wanapatikana Itigi. Na Ikungi ni 7, Iramba 8.4, Manyoni ni 16.5, Mkalama ni 2.4, halmashauri ya Singida ni 1.6. Kwa tunaona tatizo kubwa ambalo tunalo katika mkoa wetu ni halmashauri ya Itigi, halmashauri ya Manyoni. Kwa hiyo utaona kwamba tatizo hili liko kubwa kwa maeneo haya, lakini ukiangalia halmashauri ya Singida ndio ambayo na Mkalama tunasema zenyewe zina kiwango kidogo cha maambukizi, kwa maana halmashauri ya Singida ina 1.6 na Mkalama ina 2.4. Hawa ndio wako chini ya asilimia 5. Waliobaki wote wanaanzia na asilimia 5 na kuendelea. Kwa hiyo hili ndio tatizo kubwa ambalo tunajaribu kulitazama katika mkoa wetu wa Singida.
Wananchi nao wameweza kuzungumza yao, wanajilindaje kwa ugonjwa wa malaria?
Linda kwa kutumia neti.
Kwanza kuua mazalia ya mbu kwa kufyeka majani, lakini pia kufukia madimbwi yanayozunguka maeneo unayoishi, lakini pia kulala ndani ya neti.
Mimi naitwa Amini Nyaungo, nikwambie asante kwa kuweza kutusikiliza. Kwa heri.